Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa uwepo wenu hapa. Nadhani tu nawashukuru nyie media sababu mna support kubwa na sisi kila siku ambapo tukiwahitaji mnakuwa watu wa kwanza kufika kuliko hata sisi katika muda ambao tunautangaza. Naomba nishukuru kampuni ya Darling, naomba nishukuru media. Tuko hapa tena leo. Najua sometimes watu wanasema mbona kila siku Wasafi, wasanii wa Wasafi. Hamna mtu anataka wachafu jamani, tuseme ukweli tu. Mtanisame kwa lugha hiyo, lakini nazungumza siku zote, unapoweka brand yako katika nadharia nzuri inasaidia kiasi fulani hata makampuni yaweze kufanya biashara na wewe. Nadhani yale maswali yenu mlikuwa mnaulizaga kila siku, mnasema mbona kila dili zikitoka ni Diamond tu. Nashukuru last time nilikuwepo na Mbosso, leo niko na Zuchu. Nadhani wiki ijayo tutakuwa na Rayvanny hapa, na wote wanatoka kwenye kampuni ya Wasafi. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kushirikiana na makampuni na makampuni kutuitikia wito wetu. Naomba washukuru sana Darling kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuweza baada ya kuona jinsi Zuchu akishirikiana na Darling itafika wapi, kwa sababu waliona ni namna gani Zuchu anatumia nywele zake. Ila siwezi kumention watu wengine, hata kina wasanii wengine wanatumiaga hizi nywele za Darling wa Wasafi na lakini siwezi kuwataja majina. Wanapojiongeza kwenye rasta zao sijui nini na nini na nini, siwezi kuwataja, tuwaache kwanza kwa sasa hivi. Tumzungumzie Zuchu. Zuchu ana muda miezi 9 toka toke kisanii rasmi na impact yake imekuwa kubwa sana. Nadhani hii inachangia na nyie media kwa uwezo wenu kuweza kumsupport kwa nafasi moja au nyingine. Juzi tu ameshinda tuzo ya msanii chipukizi Afrika, sio Afrika Mashariki, nazungumzia Afrika, ina maana wanazungumzia kitongoji cha Togo, Benini, sijui kona kona za wapi, kila sehemu. Naomba tumpongeze kwa hilo kwanza. Zaidi ya hapo sina mengi zaidi. Najua alikuwa akikaa pale anatetemeka. Unajua mwaka mmoja hujatimiza mwaka, shughuli kibao, hela zinaingia. Mama Khadija Kopa najua alipo huko sasa hivi anafurahia tu, cheki inasoma kiupo. Nashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Zuchu. Usitetemeki kwa sababu wa media nao ukichukua tu nafasi ukiteleza tu ndo wanapita na hiyo hiyo. Utatrend kwa kipengele ile unasema sisi hapo hapo anapita nacho hata sawa hata Darling yenyewe. Naomba karibu. Makofi jamani.
Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na nyinyi leo. Asanteni kwa kuitikia wito. Nafurahi sana mmejitokeza kwa wingi. Naomba niongelee Darling kwa upande wangu kabla hata sijaingia kwenye mkataba nao. Nadhani muonekano wangu wa Rasta mumeuona tangu kwenye reveal yangu ya kwanza kabisa nilivyokuwa natambulishwa kama msanii, kwenye video yangu ya Wana, kwenye video yangu ya Hakuna Kulala, na muonekano wangu, yani icon yangu kama msanii, mimi kama Zuchu, ni hizi rasta ambazo nimezisuka hapa, zinaitwa Passion Twist, ambazo zinatoka Darling. Hii ndio imekuwa kama icon ama muonekano kamili wa brand yangu kama msanii. Hivyo basi, kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana Darling kwa kuona mchango wangu kwenye hilo na kuamua kushirikiana na mimi. Nimefurahi sana kujoin familia ya Darling na naahidi kuhakikisha kuona yani kufanya influence yangu ifikie asilimia hata 70 ya wasichana, wakina mama, wanawake Tanzania wanapendeza na nywele za Darling. Yani hilo ndio jukumu langu la kwanza. Kwa hiyo kwa wale watu wengi sana walikuwa na maswali, Zuchu anasuka nywele gani? Kiukweli nywele zangu zote sijawahi kusuka rasta tofauti na Darling.
Zote ukiingia kwenye page yangu, rasta yoyote unayoiona hata kabla ya mkataba, zote zile ni Darling. Zile nywele zinaitwa passion twist, ndo mara nyingi nilikuwa napenda kusuka. Darling ni brand kubwa, sio Tanzania tu peke yake, wako Nigeria, wako Kenya, wako karibia nchi 14 Afrika. Lengo lao kubwa, nilizungumza nao wakanambia wao wanataka kuleta bidhaa nzuri kwa wanawake, wakina mama, wasichana kwa bei nafuu ili kila mtu aweze kupendeza, kwa sababu hawana bei ambayo msichana ama mwanafunzi ama mwanachuo, mfanyakazi ambao watashindwa kuafford. Wanajitahidi kwenye hilo na tunawashukuru sana. Wanatupa mionekano ambayo ina thamani kubwa lakini kwa bei nafuu. Na mimi kama brand ambassador, sio tu kwenye muonekano, lakini pia naomba niwashukuru Darling walivyoamua yani hii ni kama kunichangia kwenye career yangu. Umenielewa? Ninavyokuwa ina maana naenda kukua nao kwenye career yangu, ina maana nitakuwa nao, nitashirikiana nao kwenye vitu vyangu, na hilo peke yake yani halitoshi kusema tu asante, lakini nawaahidi kufanya kazi kwa juhudi sana. Kwa hiyo nadhani wote tushajua kilichotuleta hapa. I am officially the new brand ambassador wa Darling Hair Tanzania. Unapoiona sura yangu, jua umeiona kampuni ya Darling. Unapoona nimependeza kichwani kwangu, jua umeona ni nywele ya Darling pekee. Kwa hiyo asante sana Darling, na nisiongee mengi, naomba nitambulishe challenge mpya. Tuna nywele yetu mpya inaitwa Bella. Kuna picha ambazo nimepiga ziko tatu. Hii challenge iwaendee wadada, wasusi, wakina mama. Tuta reveal hiyo picha baadaye kwenye social media platform zetu. Unachotakiwa kufanya ni kupiga picha ukiwa umesuka Bella, uweke styles kama ambazo nimesuka mimi, kisha washindi 100 wa kwanza watapata zawadi kutoka Darling pamoja na mimi, na tutawakabidhi kabisa rasmi nitakuwa. Kwa hiyo I am looking forward to meet all the winners. Inaitwa Zuchu Bella Challenge. Kwa hiyo mfuatilie social media zetu, wasusi, wakina dada na wakina mama, musuke ili muweze kujishindia zawadi. Kwa kusema hayo, naomba nishukuru management team yangu kwa kunisupport na kuinvest kwangu mpaka makampuni makubwa Afrika kama Darling wanaona kama nafaa kuwa sura ya brand yao. Nishukuru sana Wasafi, nimshukuru Boss Salam, Boss Tale ambaye leo hayupo hapa, Boss Diamond Platnumz, Mkubwa Fella na the whole Wasafi team, kina Doris, Ricardo Momo, kina Don Fumbwe, wote hawakuweza kuwa hapa kwa sababu za kikazi, lakini support yao ndio imenifanya leo hapa mnaniona ni sura, ni msanii ambaye nafaa kusimama mbele za macho yenu. Nashukuru sana. Pia nimshukuru mamangu, amenisupport sana, Bi Khadija Kopa, wote mnamjua, lakini pia nishukuru familia yangu. Nisipolala hawalali, nikicheka wanacheka, nikilia wanalia na mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana. So officially the brand ambassador, yeah, and let the challenge, the Bella challenge begin. Thank you so much.
Kama kawaida yenu najua mna maswali. Nashukuru. Tutachukua maswali machache. Helen, chukua maswali kule nyuma.
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Na kwanza nikupongeze Zuchu, ndani ya muda mfupi mafanikio umeyapata. Una tuzo kama upcoming artist, lakini vile vile punde tu umeteuliwa kuwa brand ambassador wa Darling. Labda katika kipindi hiki kifupi cha miezi 9 ya kazi zako za usanii sasa official, labda changamoto gani ambazo umekutana nazo, lakini vile vile mafanikio haya unawasilisha vipi kwa mabinti wenzio nao wafikie hapo walipofikia kupitia kazi zao na hata sanaa pia?
Swali langu linaenda moja kwa moja kwa Zuchu. Natokea Extra Media.
Zungumza Zuchu kuwa balozi ambassador wa Darling. Hamjatuambia kwamba ubalozi huu ni wa muda gani? Nataka kujua hilo tu, ubalozi wa muda gani?
Kwa jina naitwa Yasin Mwitu kutokea Bongo 5. Hongera sana Zuchu kwa kipindi cha miezi 9 umeweza kufanya vizuri sana na kama Afrika nzima inakujua. Nataka tutueleze labda tuzo ya Afrima ambayo imekuonyesha kwamba wewe ni msanii ambaye upcoming ambao umefanya vizuri, imekupa picha gani kwenye future yako na una deni kiasi gani katika muziki wako? Asante.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Mbunifu Blog. Mimi swali langu kwa Darling. Pengine huu mkataba ambayo umeweza kuingia leo na Zuchu una kiasi gani cha gharama ambapo mmeingia kwenye huo mkataba? Lakini swali lingine kwa Salama pale bosi wao. Pengine leo hii tunaona Zuchu ameweza kupata donge nono la kuwa balozi ambassador wa hii kampuni ya Darling. Kama moja ya wadau muhimu sana katika sanaa hii, pengine hili donge nono mlolipata mtalitumia vipi katika kuhakikisha kwamba kukuza tasnia ya wasanii hapa nchini, lakini pia na nyinyi kama Wasafi mnafaidika kwa asilimia ngapi katika mkataba huu ambao ameingia Zuchu leo hii na kampuni ya Darling? Asante.